Wanasema tumeonewa, serikali wanasema tumeonewa. Hii ni jambo gumu kidogo ambalo unajua watu maelfu mlio na majeshi mkaseme tumeonewa na mtu mmoja. Najua hili nalifananisha na lugha moja ambayo wanatafutia uhalali wa kunidhuru. Wanasema Mbarikiwa anapambana na serikali, Mbarikiwa anapambana na mamlaka. Hiyo lugha ningetamani sijui nani awasaidie kuwafafanulia. Ni lugha mimi nionavyo ni lugha ya kujidhalilisha sana. Mbarikiwa na kakikundi ka watu saba hawa, hajawafundisha washike bunduki, hajawafundisha waue mtu, hawajafundisha wakapigane na mtu, akawe anapambana na mamlaka yenye jeshi la wananchi, anapambana na mamlaka yenye jeshi la polisi, jeshi la magereza, watu wa tisi, mawaziri, raisi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Yani Mbarikiwa anapambana na mamlaka. Neno kupambana na mamlaka ni maana hii, Mbarikiwa anapigwa naye anaipiga mamlaka. Mamlaka inamuua, inaua watu wake, naye anaua watu wetu. Yani kupambana ni maana yake mmesimamishana, yani nipiga nikupige. Anapigwa tunapigwa, anauawa tunauawa, anafungwa tunafungwa. Sasa hiyo nadhani Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya.
Naam.
Kuna jina lingine hata alifiti, yani tukiamua umpe hivi watu watakushangaa kwamba we anapambanaje na mamlaka huyu. Sasa basi nigusie kile ambacho sasa kimejiri. Wamekata rufaa. Wamekata rufaa, wakapata mwenendo wa kesi, wakapata hukumu, wakaisoma hukumu, wakakata rufaa kwamba kulingana na maeneo 1, 2, 3 tunaona sababu zao. Mojawapo inasema tunaona jaji hakufanya uchambuzi wa kutosha juu ya ushahidi wetu, na hakimu hakutoa kimsingi jaji hakimu ni jambo moja, ila sasa kwa sababu nimegrediwa, nikitamkwa Kiingereza ni mtu aliye juu kidogo, nikitamkwa Kiswahili ni aliye chini kidogo, twende nalo hivi. Kwa hiyo sema hakuchambua vizuri ushahidi wetu, na wakawa wameambatanisha na ushahidi na mwenendo huo. Tulipokuja tarehe 2 hapa, siku kesi hiyo ilipotajwa, walisema kwa kweli sisi ndio tuliokata rufaa na tunajiona tulikuwa sahihi kukata rufaa kwa sababu ya kile kilichoendelea, kwa sababu ya kile kilichoandikwa kwenye mwenendo wa kesi na hukumu, na tuko tayari kuendelea na kile tulichoazimu kufanya, tunaomba utusikilize. Jaji akasema basi, sisi tukaomba kwamba tunaomba tuwasilishe kwa njia ya maandishi, sababu hiyo itakuwa rahisi kujadiliana, kuongea na kujipanga na kuhakikisha kila lililo ndani ya uwezo wetu kulifanya tumelifanya. Kama tunauawa, kama tunateswa, kama tunafungwa, iwe rekodi ziko sawa kwamba tumefungwa kwa sababu walikusudia kufanya waliotaka kuyafanya. Mwisho yote jaji akatoa tarehe kwamba tarehe 15, wenyewe akawapa siku 13 toka tarehe 2 hadi tarehe 15, nyie upande wa serikali mutaleta mawasilisho yenu ya kwamba mnaona ni wapi na wapi na wapi hakimu amewaonea, mahakama ya chini imewaonea. Akasema nawapa hii siku kwa sababu ndani kuna weekend na kuna sikukuu. Lakini sisi tukapewa siku 10 toka tarehe 15 hadi tarehe 25 ambazo ndani zilikuwa na siku, na weekend humo. Lakini tulizipokea kwa sababu inawezekana kazi yao ilikuwa ndo ngumu zaidi kuliko ya kwetu, akawapa siku hizo.
Katika siku hizo hawakufanya chochote na wala hawakuandika taarifa yoyote kuiarifu mahakama kwamba tumeshindwa kuendelea na kuandika kwa sababu tumeona mwenendo wa kesi umetaja shahidi mmoja wakati sisi tulileta mashahidi saba, kitu ambacho mimi niliyekatiwa rufaa ningepewa nakala kwamba hawatajibu chochote, hawatafanya chochote kwa sababu wamegundua, ingawa kimsingi walitakiwa wagundue wakati wanaandika sababu za rufaa kwamba tumeonewa. Lakini kama hiyo haitoshi, basi pale ilikuwa watoe taarifa za kwamba tumegundua nyaraka hazijatosha, hivyo tunaomba tuiondoe rufaa yetu mpaka tufuatilie nyaraka ziwe kamili, ndipo tuje tukate rufaa. Hawakufanya hivyo. Sisi ilipofika tarehe 15 mwezi wa 11 tuje tuchukue sasa walicholalamikia ni nini, tukakuta hamna kitu. Ikabidi wakili wetu aiarifu mahakama kwamba mimi sasa sina cha kujieleza, sisi hatuna cha kujieleza kwa sababu wahusika hawajatoa maelezo yoyote. Hii ni ishara kwamba wameona pengine hawana sababu ya kuendelea na rufaa yao au na kesi yao au na mashtaka yao. Hivyo sisi kwa utiifu, ndani ya muda sisi tukaleta barua ambayo nadhani wengine mtaiona baadaye. Tukaleta barua ambayo tulisubmit tarehe 18 mwezi wa 11, ikawa inasema tumeshindwa mwezi wa 10, yes, mwezi wa 10, ambayo ikawa inasema tumeshindwa cha kujibu na tunahisi wahusika wameona hawana sababu ya kuendelea na kesi, na kwa utaratibu kama huu wakili wetu akaleta kesi mbili tatu, akaambatanisha na hiyo barua kesi mbili tatu ambazo ilipotokea mazingira kama hayo ni kwamba majaji wengine wengi wao wote waliamuru, yani wale ambao alipeleka yale mala, ya, ile mifano yake waliamuru kwamba kwenye mazingira kama haya mkata rufaa kashindwa kuendesha kesi yake, kwa sababu hiyo rufaa itupiliwe mbali. Cha ajabu, baada ya sisi kusubmit kukabidhi barua hiyo ilifika, kwa sababu sasa wanakabidhi kwenye mitandao na inaonekana kabisa kwamba imefika. Tunakuja leo upande wa jamhuri wanasema sisi tulishindwa kuandika chochote kwa sababu tuliona proceedings, mwenendo wa kesi uliweka shahidi mmoja. Kwa sisi ndio maana tulishindwa, tukaja tukasema tutakuja kuomba leo. Baada ya hapo wakili wetu akawasilisha hoja na kusema jamani, mlikataje rufaa wakati, kwa sababu mwenendo sisi ndio mulitupa kopi ya tunakata rufaa kwa sababu mwenendo huu umeonyesha kasoro moja mbili tatu, na mwenendo huu upo sahihi, ila umetuonea kwa sababu hujazingatia ukurasa fulani na ukurasa fulani na mahali fulani. Sisi mlitupa kopi za mwenendo ambao mmeona huko kamili, ambapo hata kama hamkuona kamili, siku ilipokuja kutajwa kesi pale pale mungesema hatuko tayari kuendelea kwa sababu tumeona mwenendo hauko vizuri. Lakini mpaka siku ile mkaulizwa, mkasema tuko tayari, kila kitu kiko sawa. Lakini jambo la pili, imewezekanaje ndani ya zile siku ambazo sasa mlipoona sio sawa hamkuipa taarifa yoyote mahakama, alafu muje leo wakati mmeshindwa wajibu wenu? Baadaye wameinuka tena, kama unavyojua wanadamu baada ya kukataa neno la Mungu wamezikataa sheria zao wenyewe. Kwa sasa Wanafikiria watalifanya lolote wanalotaka, kikubwa wafanikishe lengo walilonalo dhidi ya mtu wanayetaka kumfanya wanachotaka kumfanya. Wakati mwenzake anaonyesha mifano ya kisheria na ya kesi ambazo zimewahi kuamuliwa hivyo kwa mazingira kama hayo, yeye kabaki tu kwa maslahi mapana ya haki, kwa maslahi mapana ya haki, kwa maslahi mapana ya haki. Jaji unatakiwa usisi utupe haki, kwa maslahi mapana ya haki utupe haki sisi, upokee ombi letu, utupe nafasi nyingine. Hiyo nafasi unayoiomba haiko kisheria ndani. Kuomba hizo nafasi, ulikuwa na nafasi mbili. Siku ya kwanza tunayokuja una withdraw ile rufaa yako kwamba tumegundua kuna shida, tunaomba tuiondoe tukapitie tena. Na ulipokuwa unaandika zile sababu, sasa haujaleta peji zozote za kwamba nimeandika hapa nikaja kukuta nashindwa kuendelea. Sasa mwenzako ameleta kwa mujibu wa sheria, ameleta na vitu namna ambazo zimewahi kutumiwa na mahakama kuamua kwenye mazingira kama haya. Wewe kwa maslahi mapana ya haki, kwa maslahi mapana ya haki, jaji utuhurumie, jaji tuonee huruma, jaji tutazame sisi, tuone sisi kwamba sisi jaji hayo jaji. Mimi nimeelewa tu kwa maslahi mapana ya haki, kwa maslahi mapana ya haki, jaji, maadamu jaji, maadamu jaji. Sasa mwisho wa siku nasema mwanadamu, kwa mfano sasa nirejee kitu ambacho ndo adui wa Mbarikiwa. Mimi nasema mimi kuwepo mwanadamu anaweza akawa anawaambia wanadamu huko tunakokwenda tunapotea, tutaharibikiwa. Huyo sio adui, kwa sababu mwisho wa yote dunia itaanguka, wote tutaumia. Kwa mfano dereva anapokimbiza gari kwenye kona, mara nyingi abiria anayeweza kupiga kelele kusema dereva punguza mwendo kwenye matuta na kwenye kona, mara nyingi vijana walioweuka waruwaru wanaanza kusema nitachelewesha mshamba wewe. Lakini gari likipinduka, likipata tatizo lolote, huwa anaonekana yule alikuwa na akili, alikuwa na wanusuru ni wao wenyewe. Mimi ninaposema tumeikataa Biblia, ndio, yani Biblia tumesema ni kitabu cha kuapia tu, ila yale yaliyomo mule ndani hatuyataki, yanatusababisha tuwe na hasara, yanatusababisha tusile raha duniani. Tumeikataa, tumejitungia sheria zetu wenyewe, nazo sheria tunaanza kuona hazitupi ile raha tunayotaka, yani hazitufanyi tuonee tunayemtaka, tuue tunayemtaka, tumuumize tunayemtaka. Mwisho wa siku unafika tu maadamu jaji, maadamu jaji, maadamu jaji. Na mimi niseme hata wafanyakazi walioko serikalini, moja ya vitu ninavyoona kwa kweli, Mungu haitambui ajira. Narudia tena, Mungu haitambui ajira ambayo ajira husika unaenda ni kuonea watu, unaenda ni kuumiza watu. Mungu anaitambua ajira ya askari, lakini asionee watu. Anaitambua ajira ya hakimu, ya jaji, ya watu wa sheria, wasionee watu. Inapofika mahala unaaga watoto wako, naenda kazini, unaenda ni kuonea watu, unasema nafanya hivi kwa sababu ya kazi, nisije nikakosa kazi. Nasema ni vema mruhusu aweko mtu wa aina yangu atakayekuwa anasema wanadamu, huku tunakokwenda, hiki chombo tulichopanda ambacho ni dunia, ambayo ni nchi, inaenda kwenye korongo baya, na inawezekana hakuna atakaye nasuka. Naomba mtafutie andiko linasema dunia inawayawaya, dunia inawayawaya, inalewalewa kama mlevi.
Isaya ngapi?
Na kwamba pana haja aweko mtu atakayekuwa anapiga kelele, aweko mtu atakayekuwa anaionyesha dunia huku tunakokwenda siko. Wewe ambaye unajua kazi yako inategemea kuonea na kuumiza watu, my dear, rudi huko tunakokwenda siko.
Naomba nione Isaya 24 24 24 20. Biblia inasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mzigo wa dhambi utailemea. Sehemu kubwa kwa sasa watu wanaenda makazini kupora watu, kuumiza watu, kuonea watu. Anawaga watoto wake, nilikuwa naenda kazini, anaaga mke wake, mume wake, wazazi wake. Mimi nasema mimi ni mhubiri, sina vita, sina mapambano na yeyote. Nishakataa, sipambani na serikali, lakini sipambani pia na mwanadamu mwingine yoyote. Namkumbusha na wakumbusha wanadamu ya kwamba dunia itakapoanguka, wewe na watoto wako hautapona. Lakini pia inawezekana kuna maslahi makubwa sana ukionea mtu, ukiua mtu. Mimi ninachosema, utamu wa maisha sio pesa, ni umemtendeaje mtu mema, hata kama huna kitu. Lakini mtu mwenye gari, mwenye V8 yoyote, mtu mwenye gorofa lolote, alimadamu unaumiza watu, huwezi ukawa na raha. Ndio maana kipande kikubwa wanalazimika kunywa pombe na kuzini ovyo, kwa sababu kuna kitu, kuna damu zinazunguka kwenye akili zao. Anapotokea mhubiri kama mimi, ni kwamba nafika mara nataka nikujulishe kwamba inatosha damu zilizomwagika. Usiingie kwenye rekodi nyingine. Mimi ni kweli Mungu kanifanya wa kawaida, lakini kimsingi namtumikia Mungu na nimeishi maisha ambayo haipaswi niwe mdogo hivyo. Inawezekana umeonea wengi, umedhuru wengi na umetamba kwamba wametufanya nini, sisi ndo sisi. Hapana, yuko Mungu juu. Yuko Mungu, yuko juu ya umimi wako. Najua sasa hivi ni mwendo wa kutambishia kacheo. Tukiwa na cheo, nikiwa na kacheo na kufanya chochote. Hapana my dear. Hapana. Au kupewa kuishi ule raha kwa kuonea watu. Kwanza huna raha unayokula. Na ndio maana utalazimika sehemu kubwa ya wanaosimamia nafasi za maamuzi, sehemu kubwa utawakuta ni malaya, utawakuta ni walevi, kwa sababu kuna vitu vinazunguka vichwani mwao walivyoharibu maisha ya watu. Hapati raha. Unajikuta ukienda msibani, ukienda kujumuika na watu, kuna watu wanakukata jicho kwa jinsi ulivyopora haki yao ya kuishi, ama ulivyopora haki yao ya walioistahili. Yale sio maisha. Na ndio maana utajikuta unakunywa kunywa mipombe, unazini zini hovyo na unapoteza heshima. Na wakati mwingine tunajua kabisa sehemu kubwa ya wanaozini kwa sababu wanaumiza wake zao, wanaumiza watoto wao. Sehemu kubwa hawezi kukujali mwingine. Wanaochepuka hawezi kujali mwingine. Ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, hufanya jambo litakalomwangamiza yeye na jamii yake. So baada ya hapo hautajali chochote. Ni kweli kwamba inawezekana hawatatujali pengine kwa sababu hawajali jamii zao, lakini mimi ni mhubiri, bado natakiwa niendelee kupiga kelele kusema dereva punguza mwendo. Yeremia yeye anasema simameni, viangalieni vizazi vya zamani, yaangalieni mapito ya zamani, i wapi njia iliyo bora, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mimi nasema mwanadamu unakokwenda, Biblia hii umeikataa. Umesema kitabu cha wazungu kilitudanganya, kilitufanya tuwe wajinga, kinatunyima starehe. Hii umeikataa, unaitumia kwa pia tu. Ila uzinzi uliokataza humu ndani una fyara, uongo, rushwa, uonezi, dhuluma, uuaji unapiga, lakini unasimama na hii Biblia. Umebaki ni kitabu cha kuapia, na usijue utakikuta siku ya hukumu ya baba yangu aliye hai. Utakikuta kitabu hiki kitakuwa mbele yako, kitakwambia uliapa kwa ajili ya nini. Lakini Biblia umeikataa, umejitungia sheria wewe mwenyewe, nazo unazikataa. Mwanadamu, nyaraka zako mwenyewe, kinywa chako mwenyewe, unaongea mwenyewe, unayakataa. Mwanadamu, unataka kwenda wapi? Mwanadamu, unataka kwenda wapi? Ni kweli unataka kumuua Mbarikiwa, Kama ulivyofanikisha mtoto wake na pengine na watu wengine unaowajua wewe. Lakini unataka kwenda wapi? Utakapofanikiwa mateso, kumtesa mke wa Mbarikiwa, kumtesa Mbarikiwa, kutesa kanisa la Mbarikiwa, kutesa watu wa Mungu, wewe mwisho wa yote unafikiri utakuwa na maisha ya aina gani? Vita vyatoka wapi?
No.
Wanadamu, vita vyatoka wapi? Sawa, nimeamua kusudia, nimeona vema, lakini nitaka nijuishe jamii, na wakati wote unajua lolote ambalo linatokea linatumika kufundishia watu wengine na kuweka rekodi za mapito ya watu wa Biblia yalivyokuwa, kwa sababu ilikuwa kwenye mazingira kama haya. Popote tutakapoishia, naamini ya kwamba tumeendelea kishujaa, tutaishia kishujaa. Kwa wasiofahamu, yeyote tutakayejaliwa neema, baada ya mabishano, baada ya mazungumzo yote hayo, basi imeonekana kwamba tarehe 7, leo ni Jumatatu, manake Alhamisi, tunatakiwa turudi sasa kusikiliza maamuzi ya jaji kwamba haya, kuna mwingine katoa maelezo ya kisheria, mwingine katoa maelezo ya kisheria na mifano ya mambo kama haya yalikuwaje. Mwingine kaomba tu, madam jaji tuonee huruma, madam jaji kwa maslahi mapana ya haki, madam jaji kwa maslahi mapana ya haki, madam jaji. Sasa madam jaji atakavyoamua ndio hivyo. Ataamua kusimama na maslahi mapana ya haki ya anayetaka kujiona mwenye haki, au atasimama na maslahi mapana ya haki iliyo ndani ya sheria zinazomuongoza. Hilo tunamwachia yeye, bila shaka vyote ataviita ni haki. Baada ya hapo, bila shaka tutatoa mwelekeo mwingine wa nini kitakachofuata, ila ijulikane tu jambo moja: hatutakimbia nchi, hatutahamasisha watu wafanye ubaya, tutabaki kusema na kuiambia dunia msiende huko tunako, huko mnakosema mnakwenda huko kuna shimo refu. Tutabaki tukihubiri, tukiirudisha dunia isifanye maovu. Tutakapoishia ndo hapo, litakalotendeka juu yetu ndo hilo. Asanteni sana kwa ushiriki wenu. Muombe neema ya Mungu kwa kadri mtakavyoweza. Hiyo tarehe 7 tuwe pamoja, na hata na tarehe zingine ambazo pengine zitafuata baada ya hapo, kama maamuzi yatakuwa kwa namna itakayotugharimu tena na tena, kutuumiza tena na tena.
Amen.
Natakia tu wakati mwema.
Amen.
Hii sauti ya mtu aliaye kutokea mahakamani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayehangaishwa mahakamani kwa ajili ya jina langu. Heri mtu ambaye atauawa, atafiwa, atafungwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Amen.